Tunashukuru sana kwa taufiki hiyo. Vile vile hapana budi kumswalia Mtume wetu Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
pamoja na ali zake na sahaba zake. Pia kuwashukuru wale wote waliotoka maeneo mbalimbali kwa ajili ya kuja kusherehekea mazazi ya Mtume wetu Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
na kutuunga mkono katika jambo hili. Nieleze kwa ufupi tu kwamba sisi tumependelea sana kuweka sherehe hii ya Mtume Muhammad ya kuzaliwa katika kipindi hiki cha asubuhi subuhi, kwa sababu ya kuleta nia njema ya kwamba anazaliwa na huku tunafanya nini? Tunampokea kama walivyokuwa wamempokea malaika wakati anazaliwa. Wakunga wake Mtume wakati anazaliwa ni Mama Asia binti Muzahim na Maryam binti Imran na wanawake wengine kutoka peponi ndio waliompokea Mtume wakati anazaliwa. Angalia wanawake hao waliokuwa watukufu namna gani. Mwana Asia tunampata katika Qur'ani jinsi alivyoelezwa, ambaye alikuwa ni mke wa Firauni, lakini Mwenyezi Mungu amempa imani kubwa, akawa ni katika wanawake bora duniani. Na vile vile Maryam binti Imran, hao ndio waliotayarishwa kwa ajili ya kumpokea Mtume Muhammad wakati anazaliwa, pamoja na mahurul ain kutoka peponi. Kwa hiyo ukiangalia sehemu ndogo kama hiyo utamkuta Mtume si wa kawaida. Sisi ukizaliwa wapokewa na mtu tu, mwanamke tu anakupokea, lakini hujui ni namna gani. Lakini angalia watu wakubwa namna hiyo ndio waliompokea Mtume. Na huku alipokuwa anazaliwa, basi semekana alipiga chafya kidogo, malaika wakasema subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, wallahu akbar. Malaika pale alipokuwa anazaliwa, hapo malaika, kundi la malaika liko pale linasema subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illa Allah, wallahu akbar, subhan, mara nne. Kwa hiyo kwa sehemu hiyo utakuta kwamba Mtume Muhammad si mtu wa kawaida, ila kwa yule mwenye taufiki ya kuliona hilo kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni mtu wa ajabu na ni mtu ambaye ameletwa kwa ajili ya kuja kuitia nuru dunia, kuitia nuru dunia, kuitia nuru ya uongofu, kuitia nuru dunia kwa kalimatu la ilaha illallah Muhammad, na kuchagua kundi ambalo litakwenda peponi, kundi ambalo litakwenda peponi, na kundi hilo ni lile litakalotamka la ilaha illallah Muhammad rasulullah. Maana usema la ilaha illallah hapo ni tauhidi, na usema Muhammad rasulullah ni kuamini mitume yote. Ukimwamini Mtume Muhammad na mitume yote itakuwa imeingia. Kwa hiyo wale watakaotamka hivyo, hilo ndio kundi maalumu ambalo hilo litakwenda peponi likifuatana na amalu salihati, Amali njema, matendo mema. Kwa hiyo huyu bwana amekuja kwa ajili ya kutafutwa mchujo wa watu ambao hao watakaa milele peponi na wale ambao hawataingia, kama mwenyewe anavyosema, kullu ummati yadkhuluna aljanna illa man aba. Qalu waman yaba ya Rasulullah? Qala man ata'ani dakhala aljanna wa man asani dakhala. Kwa hiyo aliloletewa ni hilo hilo, ndilo aliloletewa mtume wetu Muhammad. Na sisi tunapomswalia ni wajibu wetu, lazima tumswalie mtume wetu Muhammad, kwa sababu aya zinatuelekeza hivyo katika Surat Al-Ahzab, inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu. Sasa akiwa Mwenyezi Mungu mwenyewe aliyemuumba kiumbe wake huyo mtukufu anamswalia, na malaika watukufu wote hao wanafanya nini? Wanamswalia kwa namna anavyomswalia. Alafu sisi tukapata bahati kwamba wao wangelitosha tu katika kumswalia mtume, yeye Mola peke yake angelitosha kumswalia mtume wake, yeye tu angelitosha kwamba anamswalia mtume wake, lakini pia akaongeza kwamba malaika wanamswalia. Kwa mtu mwenye akili atajua kwamba Mtume Muhammad ni nani.
Allahu Akbar.
Sehemu hiyo tu, wala haina haja maneno marefu mengi yakapigana tukazichosha akili za watu. Ni sehemu ndogo tu ikuchukue wewe kwamba mtume ni aina gani, ukubwa wake, akiwa Mola aliyemuumba angelitosha tu kumswalia, lakini kuonyesha na utukufu wake Mtume Muhammad akasema na malaika pia wanamswalia. Mwisho ndio tunaambiwa sasa, ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi sallimu. Sisi waumini na sisi tunapata bahati hiyo, wale ambao wamemwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake wanaambiwa pia wamswalie Mtume Muhammad. Hiyo ni bahati kubwa, hiyo ni bahati kubwa na sisi kutiwa katika hiyo. Lakini Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu, ameleta takhsisi kwamba hao wanaotakiwa mswalia mtume ni wale ambao wafanya nini? Walioamini. Kwa hiyo yule ambaye hakuamini hawezi kuona kwamba kumswalia mtume ni jambo la fakhari au ni jambo kubwa ambalo yeye ataungana na Mwenyezi Mungu na malaika katika kumswalia Mtume Muhammad. Hawezi kuona,
Swalia Mtume. Allahumma salli wa sallim alayhi.
hawezi kuona hilo. Yeye ataona tu kwamba mimi sasa. Lakini wewe angalia tu kwamba Mwenyezi Mungu na mtume wake, yaani Mwenyezi Mungu na malaika wake wanamswalia mtume wetu Muhammad kwa namna wanavyomswalia. Alafu sisi tunatakiwa tumswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Kwa hiyo sisi kumswalia mtume ni amri kwetu, maana hiyo ni amri. Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi, hiyo ni amri, ni amri tunatakiwa tumswalie Mtume Muhammad. Sasa kama amri, maana amri ikiendelea, na ili uone inaendelea kwamba maana amri unaweza ukaambiwa fanya mara moja alafu basi ukafanya, lakini amri hii inaendelea. Kwa nini inaendelea? Mtume swalla sallam mwenyewe anasema aula nasi bi yaum alqiyama aktharuhum alayya salah, watakao kuwa bora zaidi, watakao karibu zaidi kwangu mimi siku ya Kiyama ni wale wanaoswalia sana, ni wale watakaokithirisha kuniswalia, ni wale watakaoswalia sana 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 sana, hao ndio aula nasi bi. Kwa hiyo kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni jambo ambalo kwetu sisi umati Muhammad tunatakiwa tufanye hivyo, kwa sababu kama na sisi tutamlipa nini mtume wetu kwa hayo aliyotuletea. Wewe mpaka umekuwa Muislamu Yeye ndiye aliyoleta hiyo Uislamu. Wewe leo unajivuna kwa kusema wewe ni Muislamu, unatembea kifua mbele. Huu Uislamu nani kauleta? Ni Mtume kupitia, ni Mwenyezi Mungu kupitia kwa mtume wake alipomwambia, ya ayuha nabiyu inna arsalnaka shahidan mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allahi biidhnihi sirajan munira. Yeye ni siraj, taa, lakini taa inayotoa mwanga, taa inayotoa mwanga, kwa sababu ulimwengu uligubikwa na jahala. Jahala ni moja katika magiza, giza kubwa nene ambalo huwezi ukamjua muumba wako ni nani. Ndio jahala, ujinga. Ujinga ni giza la kimaanawi. Kuna giza hili tunaliona la usiku, unaona bwana, hili ni mbali. Kuna giza ambalo ni maanawi, la kimaana, ni giza la ujinga ambalo wewe unatembea lakini hujui yule aliyekuumba nani. Unakula riziki lakini hujui nani aliyekupa. Unatembea huku na huku, unalima, unapanda, lakini hujui nani analeta mvua hizo mpaka ukapanda wewe. Unaishi katika dunia hii lakini hujui nani anayesababisha hayo. Hiyo ndio jahala, huo ndio ujinga. Kwa hiyo nuru yake sasa ni Mtume Muhammad kuja kutuonyesha kwamba hivyo vyote tunavyoviabudu havina maana yoyote, kwa sababu havikufanya chochote katika maisha yenu ya kidunia. Hakuna katika maisha yenu hakufanya chochote, havikufanya chochote, lakini anayestahiki kuabudiwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndio jahala, watu walikuwa katika jahala hiyo. Kwa hiyo yeye ikawa ni sirajan munira, ni taa yenye kutoa nuru, lakini nuru ya kutuongoza kwa Mwenyezi Mungu kwamba hii ndio njia sahihi, hii si sahihi, hii ndio maana yake. Kwa hiyo sisi lana alfakhr, lana alfakhr maashar alislam binnabii sallallahu alaihi wasallam, tuna fahari kubwa sisi Waislamu kwa kumpata mtume wetu Muhammad. Lamma daa Allahu daina litaatihi biakrami rusuli kunna, sisi tunatakiwa tujivune kwamba sisi tuna nguzo ambayo haivunjiki, ambayo ni Mtume Muhammad. Yeye ni akramu rusul na sisi ni akramu umma. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, ni khaira umma sisi, ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Kwa hiyo ni kukumbusha kwamba sisi leo tuko katika kuungana na wenzetu wa duniani, kuungana nao katika dunia hii wenzetu hao, ili na sisi tupate baraka za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye yeye ni rehma. Katika Surati Al-Anbiya aya inasema wama arsalnaka ila rahmatan, yeye ni rehma, yeye ni rehma kwa viumbe wote, ni rehma kwa mtume ni rehma. Lakini aya nyingine inasema wa rahmati wasa'at kulla shay'in fasaaktubuha lilladhina yattaqun, rehema yangu imekikumbukia kila kitu, lakini nitaithibitisha kwa wale wanaomcha Mungu, yani akhira. Yani hapa katika dunia inawaenea watu wote, lakini kiakhira itawahusu watu maalum. Fasaaktubuha lilladhina yattaqun, nitaithibitisha kwa wale wanaomcha Mungu huko akhera, lakini kwa hapa warahmati wasi'at kulla shay'in, rehema yangu imekienea kila kitu kilichoko duniani chochote, lakini fasaaktubuha lilladhina yattaqun, nitaithibitisha kwa wale ambao wanamcha Mungu. Kwa hiyo Mungu atujalie, Mwenyezi Mungu atujalie katika wacha Mungu ili tukapate rehema hiyo. Hiyo hayo ndio haswa kila mwanadamu akikaa yeye ataraji kupata rehema hiyo ambayo Mwenyezi Mungu ataithibitisha kwa hao wacha Mungu. Kwa hiyo ucha Mungu hautopatikana bila kwa kumfuata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapo ndio kwenye ucha Mungu. Bila ya kumfuata mtume ucha Mungu haupo. Huwezi kupata ucha Mungu huo ambao wewe utathibitishiwa kupata rehema Hapa na imeendelea tu kama alivyosema mwenyewe Mwenyezi Mungu kwamba arsalnaka ila rahmatan lil alamin, hatukukupeleka wewe Muhammad ila ni rehema kwa viumbe vyote, viumbe wote, rehema lil alamin. Hakubaguliwa mtu katika kuwa mtume ni rehema kwake, hakubaguliwa mtu. Lakini akhera kuna ubaguzi wa dhati kabisa kwa wale ambao walifuata mtume kidete, hao ndio watapata rehema. Lakini wale ambao hawakufuata basi wakaona ni mtu tu hivi hivi kaja, basi akaeleza umashuhuri wake kama vile anavyosema shekhe wetu Alhabib anasema nini ile maulidi yale, anasema walimuona Mtume Muhammad fi majtalathu, lakini katika vile walimuona, alimuona basharan kamila yudhihu la hadhathu luyun, yalimuona Mtume sallallahu wasallam macho fi majtalathu, katika vile walivyomuona, walimuona basharan kamila yudhihu, ni mtu aliyekamilika katika utu, katika fahari, katika kila sifa, katika nyanja zote. Lakini yudhihu dhalama, kazi yake ni kuondosha upotevu ambao ulitawala katika dunia. Ndio la hadhathu luyun fi majtalathu basharan kamila yudhihu dhalama. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu tumuombe tu atupe wazi, kwa sababu siku nyingine kwanza wazi hatujui, tunasema sema maneno tu, lakini maana yake ni kwamba tunajengea kwamba tuone mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtukufu sana, na sisi tunatakiwa tujivune, tujifaharishe kwa kuwa tunaye mtu ambaye kwa yeye tumehafifishiwa mambo mengi sana, mtume wetu Muhammad, kwa yeye, kwa rehema yake. Wenzetu walipata mambo makubwa, walifanyiwa mambo mazito, lakini mtume asema buithtu bilhanifiyati samha, nimepelekwa kwa dini nyepesi. Yaani katika umati huu una mambo mepesi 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 mepesi, alimradi. Kwa nini? Kwa sababu wao hawana umri mrefu, hawana nguvu kama walivyokuwa wenzetu. Kwa hiyo mambo yao madogo madogo mepesi mepesi, lakini utakuta kwa hayo ni katika khaira umma ukhrijat linnas, ni katika umma bora unaodhihirika kwa watu. Lakini hayo yote ni kwa sababu ya nani? Sasa kwa nini tusiswalie kama hayo yote tumeyapata kwa ajili ya Mtume Muhammad? Kama hayo yote tumeyapata kwa ajili ya Mtume Muhammad, kwa nini tusimswalie? Lazima tumswalie. Na mwenyewe amehimiza sana, sema sallu alayya fa inna salatakum tablughuni haithu ma kuntum, niswalieni swala zenu mimi zanifikia popote mtakapokuwa, popote, hata ukawa wapi, unapomswalia Mtume nafika. Sallu alayya fa inna salatakum tablughuni haithu ma kuntum, niswalieni sana mimi, hakika mnaponiswalia swala zenu zanifikia mahala popote mtakapokuwa mpo, mimi zanifikia. Hivi ndio anasema Mtume sasa. Kwa hiyo inshallah sisi tunataka baraka tu, lakini inshallah sisi jambo hili la kumswalia Mtume katika kipindi hiki kwetu hapa ndio tumewatangazia kabisa, kwa ni hivi hivi kila siku, ili sasa je mkaona vipi, maanake tunaleta barua, lakini sasa tulieleze wazi kwamba kila inapofikia mwezi 12 kama leo ndio usiku, na leo imewafikiana Mtume alizaliwa Lailatul Ithnain, au sio? Kubaila Lailatul asubuhi, ya nyuma kidogo ya usiku wa Jumatatu, na ndio leo. Leo ni Jumatatu, nafikiana leo ni siku kubwa sana ambayo imewafikiana haswa na siku hiyo ambayo Jumatatu aliozaliwa. Leo imewafikiana.
Kazaliwa Mtume.
Alfajiri yaum al-ithnain thani ashar Rabiul Awwal, tunafikiana nayo lillahi alhamdu, ni neema kwetu. Asubuhi tu akazaliwa qubayla alfajiri, nyuma kidogo alfajiri pale akazaliwa. Na leo kama hivyo ni Jumatatu, kwa hiyo ni kheri kubwa kwetu. Kwa hiyo tumtambue Mtume kwa sura hiyo, sio kama babaishwa babaishwa huko Mtume ni nani? Hapana, Mtume bwana ni mtukufu, hakuna hakuna. Kwa hiyo inshallah sisi tutaendelea hivyo. Kwa hiyo tunatangazia hivyo ndugu zetu kwamba kila 12 asubuhi kama hivi tunamswalia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wengine wanaswalia usiku kama bwana, lakini kwa namna ilikuwa bado hajazaliwa, kama unakamilisha, maana hii kuna mukabala. Mukabala ni kwamba hii itakuwa ameshazaliwa usiku kabla bado umekamilisha usiku kuanzia saa 2, saa 3, 6, 7 mpaka 8 mpaka 10 mpaka 9 inakuwa bado hajazaliwa, lakini kuanzia 10 sasa labda unatarajiwa baada alfajiri ndio uzaliwa. Kwa tunafanya mukabala huo. Wenzetu kule inakuwa bado, lakini kwa sababu tayari kazaliwa kipindi hicho hakuna neno, lakini sisi tumefanya mukabala huo, hasa Mwenyezi Mungu akatupa kheri, akatutia katika rehema zake na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo inshallah, hatusemi kwamba hawa waliofanya hawakuwa sawa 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 sawa, lakini sisi wenyewe kwa akili ndogo tumeona tukamilishe kwa akili zetu ndogo, kwa kwamba labda hao wanachuoni wamefanya hayo, wamefanya hayo, lakini sisi tukaona tufanye hivi angalau kabla alfajiri, tufanye baada ya alfajiri akuwa ameshazaliwa, tunamsherehekea kama tulivyomsherehekea vijana. Alifurahi leo kwa ajili ya kumsherehekea nani?
Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Hamkuitikia sana ile sallallahu alaihi, ile ndio ilikuwa hasa maana aula nasi bi yaumil qiyamati aktharuhum alayya. Hamkuileta, hebu ileteni sasa.
Aswaliwe Mtume Muhammad
Bado endelea tena.
sallallahu ala Muhammad. Sallallahu
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Nuru ala Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Aswaliwe Mtume Muhammad.
Asubuhi kama ya leo,
Allahumma salli wa sallim alayhi.
asubuhi kama ya leo, siku ya Jumatatu kabla alfajiri kidogo, mwezi 12 mfungu 6, Waarabu wanasema Rabiul Awwal, ndio siku aliozaliwa Mtume Muhammad
Naam. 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 Sallallahu alayhi wasallam.
Mtume.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Elewa, lazima tufurahi. Unajua Mwenyezi Mungu anaangalia nia zetu na moyo. Inna Allaha la yanzuru ila suwarikum, na halafu nini, wa amwalikum, walakin yanzuru fi qulubikum wa a'malikum. Anatazama nyoyo ndio anaangalia. Nyoyo hizi zasemaje? Hizi zimekusanyika hapa kwa ajili ya mtume wao wanafurahikia. Ya kheri utakofurahikia kama alipofurahi wakati ulimwengu wote ulifurahi wakati alipozaliwa mtume ulimwengu. Wewe ni nini? Kwa sababu sisi fahari yetu ni Mtume Muhammad. Fahari yetu sisi ni Mtume Muhammad. Ndio tunasema yeye hiyo mtume ni chujio, amekuja kuchuja watu wale watakaokuwa watu. Maana kuna watu na ambao sio watu. Kwa hiyo kuna watu na ambao sio watu. Watu ni kina nani? Ni wale watu wafuata nani?
Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Na wengine sio watu, wapo tu duniani lakini sio watu. Kwa sababu kule kuna wale ambao kifua itakuwa finali kumi. Na kuna watu. Sasa watu ni wale waliotamka la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Yeye ndio chujio, amekuja hapa ili kuwatafuta hao watu kina nani watakaokuwa watu ambao moja kwa moja katika pepo ya Mungu na ambao sio, hayo hawezi kupatikana ila kwa kuja viongozi kama hawa. Ili tunaelewana? Maana lugha fupi ni wewe uliolima mipunga yako halafu.
Yale yanaitwa makupepe, ndio. Kuna madudu yanavaaje, yaitwaje? Makupepe ni yapi? Makaka, yale ambayo hana chochote, hana chochote, yale mwisho yapeleka wapi? Hii ndio maana mtume alikuja kwa sababu hiyo, ili nani atakuwa binadamu wa kweli, ili asalimike na matatizo ya akhera. Nani yule mwanadamu wa kweli atakuwa yuko katika binadamu haswa. Hii ndio maana yake. Lakini tuishie hapo, muda mrefu sana. Kuna hikaya za watu wengi mbalimbali za Nabii Musa aliulizwa, lakini sasa hayo tukiyaleta watatuletea matatizo. Tuishie hapo, tutaambiana kwa siri ilikuwaje.
Aswali Mtume Muhammad. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Maanake haya kidogo ni hivi, aliulizwa Nabii, alimuuliza Nabii Musa, alimuuliza sasa, mbona umeumba watu alafu wengine watia motoni kwa sababu gani? Watu ulioumba na nini alafu wengine motoni kwa sababu gani? Musa alikuwa ni karibu na anazungumza na Mwenyezi Mungu saa zote, taka anazungumza, lakini jawabu akaambiwa, basi nimekuelewa. Haya, lima. Akalima ngano, alima ngano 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 tayari, alafu akaanza kupembua, hili chafu, hili chafu, hili chafu, hili chafu, hili chafu. Akakusanya hayo hiyo ngano ambayo ni nzuri, ndio. Sasa alafu yale ambayo yanaitwa yaitwaje, makapi, akayatenga. Unajua sasa haya makapi akayatenga. Sasa auliza, sasa mbona hawa wanachoma? Sema hana kitu. Basi ndio jawabu yake. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.